بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة الإيمان، بعدكم شكر الله سبحانه وتعالى na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hakika Mola Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kurudishiwa shukrani kwa yote yale ya kheri aliyotuwafikia, tukiwa tu katika Jumaa ya kwanza baada Ramadhani, Ijumaa ya kwanza katika mwezi wa Shawwal, tukiwa leo tuko katika tarehe 5 ya Shawwal. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha akatufikisha Ramadhani, akatuwafikia kufanya ibada, akatuhitimishia inshallah taala kwa uzuri, na akatufurahisha kwa siku ya Eid, tukafurahi kwa furaha ambazo kwamba zamridhisha yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa amri yake aliyotuambia, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufurahi kwa fadhila zake. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kufurahi kwa rehma zake, na miongoni mwa fadhila zake na rehma zake ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwatal iman, swali kubwa ni kuwa ni ipi hali yangu na yako baada Ramadhani? Ni kipi kinachotakikaniwa kwangu mimi na wewe baada Ramadhani? Umeingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, umemaliza salama, umetoka katika Ramadhani ukasherehekea Eid. Sasa baada Ramadhan una miezi 11 mpaka Ramadhani nyingine kufikia. Ni ipi hali yako ambayo kwamba atakaniwa uwe ndani yake baada mwezi mtukufu wa Ramadhan? Watu watofautiana katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kabla na baada. Kuna watu waingia katika Ramadhani kabla Ramadhani walikuwa hali yao ni watu waovu, wakaingia katika Ramadhani wakatubia na wakadumu katika tauba kama ile mpaka mwisho wa Ramadhani. Baada Ramadhani wakaendelea wakasema, innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wametubia katika Ramadhani, wakaona manufaa ya tauba, wakafanya ibada, wakaona utamu wa ibada na taa. Baada Ramadhani hawakujiachilia, wakaendelea kushikamana na taa kadri ya uwezo wao. Thumma istaqamu, wakawa na istiqama. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuamrisha tuwe na istiqama. Asema wewe kazi yako ni useme Rabbi Allah la ilaha ghairuh, mwabudu Mola pekee Subhanahu wa Ta'ala, wamswalia Mola, wamfungia Mola, wamsomea Qur'ani Mola, na ukawa na istiqama na kudumu. Istiqama na kuendelea kile unachokifanya ukadumu nacho. Hukufanya Ramadhani kamalizika ukawacha, hukufanya mwanzo wa Ramadhani 12 ukawacha. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Fala khawfun alayhim, hawa wale ambao kwamba wamemwogopa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakamtia Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaepuka maasi ya Mungu, kumuasi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawa Mola Subhanahu wa Ta'ala asema hawana hofu, kwa maana mambo yanayowakabili katika maisha yao, kama ni chakula, kama ni masomo, kama ni chochote, hawana hofu na siku zinazokuja mbeleni. Wala hum yahzanun, na yale yaliyopita nyuma hawana huzni. Imepita, imekosa kitu kadhaa, imemfutu mali, imempita deal, imempita kitu kadhaa, hana huzni yoyote kwa jambo lilompita. Yeye yuko katika istiqama Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kupata hofu mbele wala hawezi kuhuzunika nyuma. Na hii ndio atakana tuwe nao sisi istiqama baada ya mwezi wa Ramadhani. Tuwe katika hali kama hii, kuwa tumeingia katika Ramadhani tukatoka Ramadhani na hali nzuri. Kuna watu waingia katika Ramadhani, kabla Ramadhani pengine walikuwa na hali si mbaya, akaingia Ramadhani akawa hali yake ni mbaya kuliko kabla Ramadhani. Au mwingine akatubia katika Ramadhani, baada Ramadhani akarudi zero kama alivyokuwa kabla Ramadhani, ama akarudi was kabla alivyokuwa Ramadhani. Na hiyo si akili ya Muislamu, ama hata mwanadamu mwenye akili hafanyi mambo yake ikiwa hivyo. Wewe leo ukiamua kuenda katika kozi yoyote kusoma, iwe ni ya kusoma lugha ya Kizungu, lugha ya Kiarabu, utakwenda utasoma kama ni miezi miwili mitatu, Ukitarajia baada course kama ile, kama ulikuwa huwezi angalau kuandika saweza kuandika, huwezi kusema saweza kusema, huwezi kusikiza vizuri ukaelewa 30% sasa waelewa 50%. Yani umetoka baada ya course uko katika hali nzuri. Umeingia kama ulikuwa ni 10% ukaingia Ramadhani, baada ya Ramadhani ukawa ni 20, ni 30, yani waenda huku ukiongezeka. Na hivi ndio Muislamu anavyokuwa. Alkayisu man dana nafsahu wa amila ma ba'da almaut. Alkayis, ule mwerevu mwenye akili, yule ambaye kwamba anaji account, mimi nimefaidika nini leo, mimi nimefaidika nini asubuhi saa 7, yani siku, wiki, mwezi, mwaka, kila siku zikienda, mimi afadhali huku mbele ama afadhali ya jana. Huyu ndio Muislamu mwenye akili na mwanadamu mwenye akili ambaye kwamba ajifanyia accountability, ajihesabu. Lakini ikiwa wewe utaingia Ramadhani, Ramadhani iwe kwako wewe umefanya kheri, baada ya Ramadhani ukarudi kabla Ramadhani, ama ukarudi was kabisa kabla Ramadhani, basi wewe umefeli katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ile kozi uliyokwenda kusoma hukufaulu. Mola ametuwekea Ramadhani kama madrasa, kama kozi, kujiangalia baada yake utakuwa hali gani, ili Ramadhani nyingine ikifika uweze ku upgrade. Kama ulikuwa ulipata level 1 Ramadhani hii, Ramadhani nyingine level 2, Ramadhani nyingine level 3, mpaka ukifika hali yako ya kuondoka duniani umemaliza zile stage zote za kurudia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe kabla Ramadhani hii, Ramadhani umekwenda juu, baada ya Ramadhani unashuka chini, ikifika Ramadhani tena juu chini, yani waenda warudi pale pale. Si hali ya mtu mwerevu. Mwerevu ni yule ambaye aenda ahesabu, mimi napanda, naenda nikisongea kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuingie katika Ramadhani, tutoke katika Ramadhani katika hali ya kujiangalia, mimi kabla Ramadhani nilikuwa vipi na sasa niko vipi. Ulama walikuwa wakifanya ibada, ibada yote iwe Ramadhani ama si Ramadhani, walikuwa wao hawashuhudii ibada yao, wao wanashughulika zaidi fikra yao hesabu, ninafanya ngapi, ninaswali ngapi, ninatoa ngapi. Hamu yao kubwa zaidi ni kuwa je, imekubaliwa nilofanya ama haijakubaliwa. Hamu yao kubwa zaidi, kina Saidina Ali asema na salaf na salih kuwa kanu aham ashadda ihtimaman, walikuwa hamu yao zaidi kushughulika hal qubila al-amal am la, kwa sababu Mungu asema innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Ndio ulama katika tabi'ina wasema lau ingekuwa najua Mola Subhanahu wa Ta'ala amenikubalia rakaa zangu mbili tu ninazoswali, ingekuwa ahabba ilayya min ad-dunya ma fiha, ni bora kwangu mimi kuliko dunia na ile ndani yake. Ulama wakiwa na hamu zaidi, amali nimefanya, je, Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubali amali yangu ama amali yangu haijakubaliwa? Na hii ni alama kuwa wewe kweli umekubaliwa ikiwa una hamu ya amali yako kukubaliwa. Lakini ikiwa wewe umefanya ibada, umesoma Ramadhani mara kadhaa Qur'ani, ukaswali tarawih, baada ya Ramadhani ukajiona hakuna kama wewe, wewe ndo kila kitu, wewe umefaulu, wenzako umefeli, hapa ndo umefeli. Lakini ikiwa wewe una wasiwasi, amali yangu imekubaliwa ama haijakubaliwa, pengine nimekosea mahali fulani, pengine nimefanya kitu fulani, pengine kasoro fulani, hapa ndo kweli utakuwa wewe umeshuhudia Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa fadhila zake, si kwa amali yako. Mtume atuambia hakuna yote ambaye ataingia peponi kwa amali yake. Akasema hata wewe, akasema hata mimi Rasulullah, illa yataghammadani Allahu birahmatin minhu, isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala anifiniki kwa rehema yake. Leo ukafunga Ramadhani yote, ukaswali tarawih zote, tahajjud zote, leo italinganishwa wewe na neema moja tu aliyokupatia Mola Subhanahu wa Ta'ala, haisawi, hailinganishwi chochote mbele ya neema Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hata ukasujudu kuanzia kuzaliwa kwako mpaka uzeeni kwako mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hujamlipa hata neema yake moja Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa umefanya Ramadhani katika kheri, kuwa mwenye kumshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala in shakartum la azidannakum, ukimshukuru Mola kwa kuwafikia, utakuwa wewe utawafikiwa kuzidisha ibada uliyofanya wewe. Ndio Mola Mtume atufundisha baada ya ibada, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Baada ya swala tumeambiwa tuseme ushaswali, lakini baada ya swala shukuru kwa Mungu amekuwafikia kuswali. Na vile vile baada ya saum shukuru kwa Mungu amekuwafikia ukafunga. Ya Rabbi, nakushukuru nimefika, nimefunga, nimesoma Qur'ani, nimeswali tarawih, niupe uwezo mimi kukushukuru na nizidi kuzifanya bora ibada zako kama hizi. Lakini ukianza kushuhudia mimi fulani hakufanya, hakutoa, hakuswali, wewe ukajiona wewe ni bora kuliko yeye, ujue ibada zote ulizofanya wazifuta mwenyewe kwa dhana yako kumdharau mwenzako, kwa kibri unaopata kwa ibada kama ile. Ibada ni ibada ambayo kwamba itakupata wewe tawadhu, itakupata wewe kuona hujafanya chochote. Hii ndio ibada ya kabuli. Lakini ibada inaozaa kibri, ibada inaozaa kujiona, Ujue bado ibada kama ile haijakupeleka kokote. Wala Mola Subhanahu wa Ta'ala kwake hawalingani waja ambao kwamba wafanya mema na wanafanya maovu. Tumesema kuwa ikifika siku ya Eid ama baada al-Eid, Mola Subhanahu wa Ta'ala huwapatia jaiza waliofanya bidii katika Ramadhani. Na vile vile siku ya Kiyama Mola tuambia katika Qur'ani, am hasiba alladhina ijtarahu sayiati, wale ambao kwamba wamefanya makosa wamedhani Mola Subhanahu wa Ta'ala atawafanya kalladhina amanu, atawafanya kama wale waamini, sawa'an mahyahum wa mamatuhum saa ma yahkumun. Mola asema hawa wadhani kuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala waliofanya mema na maovu, iwe duniani hapa maisha yako duniani ama ya akhira, ukifanya mema na maovu, wewe ukifanya maovu hauwezi kuwa sawa na mwema duniani wala akhira. Mola asema haiwezekani, am hasiba alladhina ijtarahu sayiat an naj'alahum kalladhina amanu sawa'an mahyahum wa mamatuhum. Usidhani kwa Mola ukiishi duniani wafanya maovu atakufanya kama anayefanya mema. Hapa hapa duniani Mola Subhanahu wa Ta'ala atakulipa, na kesho akhira kuna malipo makubwa zaidi kwa maovu uliofanya wewe. Kwa hivyo tutunge yale mazuri tuliyofanya Ramadhani, tuyahifadhi mazuri tuliyofanya Ramadhani kwa kuhifadhi mambo manne. Ukifuata mambo manne haya, utakuwa wewe umeweza kuitunga Ramadhani yako, utakuwa wewe umeweza kutunga saumu yako, utakuwa wewe umeweza kujitoa katika Ramadhani katika hali bado Ramadhani uko na wewe. Umetoka Ramadhani lakini bado waishi kwa Ramadhani. Jambo la kwanza, kuepuka alokataza Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ijtinabu maharimillah Subhanahu wa Ta'ala, tarku ma harrama Allah, kuacha alichokiharamisha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ewe Muislamu, wewe katika Ramadhani, katika mwezi mtukufu wa Ramadhan umewacha mambo ambayo asili yake ni halali. Kula mtu ni halali, umewacha kula mchana wa Ramadhani, Mola amekuambia usile, na kula asili yake nini? Ni halali, ukaweza kutekeleza amri kama hiyo. Umewacha kunwa, umewacha mke wako wa halali katika mchana wa Ramadhani kwa sababu ya amri ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi leo baada ya Ramadhani uende ufanye jambo ambalo ni asli ni haramu ndani ya Ramadhani na isiyokuwa Ramadhani? Kwa hivyo katika Ramadhani ni madrasa kuwa wewe Mola akuharamisha mambo ya halali. Ikiwa utaweza kujizuia haya, basi miezi 11 na mengine utayazuia. Ikiwa umeweza kuzuia juisi ya halali, chai ya halali, wakati utaweza kuzuia pombe, utaweza kuzuia nyama ya nguruwe, utaweza kuzuia mali ya kuiba. Kwa hivyo na vile vile mke wako wa halali umejizuia naye mchana Ramadhani, vipi ushindwe kujizuia na mwanamke mchafu? Vipi ushindwe kujizuia na mwanamume mchafu? Kwa hivyo toka Ramadhani kuwa umejiona kuwa nimeweza, waona kuwa mimi I'm able to do this, naweza kujizuia. Ndio maana ndio lengo lake Ramadhani. Mungu akuonyesha kuwa wewe waweza, shetani hakushindi wala nafsi haikushindi. Ikiwa umeweza Ramadhani na miezi 11 waweza, umeweza kuacha halali, isikushinde kuacha haramu katika miezi mingine. Kwa hivyo jambo la kwanza ni tarku ma harrama Allah. Hakuna kitu kikubwa kujisongeza kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama kuepuka mambo ya haramu. Kuna watu Mola Subhanahu wa Ta'ala awafikia, mashallah, waswali sana, wafunga sana, watoa sadaka sana, lakini shida yao ni kuacha haramu. Yeye hawezi kuacha haramu, atasengenya, atafanya machafu, ataiba, lakini mashallah khairi yafanya, yuwaswali, yuwafunga. Hapa huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ulama, al-ijtinabu aula min al-iktisab. Imam al-Ghazali asema al-ijtinab aula min al-iktisab, kuwa wewe waweza kuepuka madhambi usifanye, ukawa swali faradhi peke yake, wafunga Ramadhani peke yake, ni bora kuliko wewe kuswali sunna zote, kufunga Jumatatu na Alhamisi zote, ukafunga 6 Shawwal, lakini bado haramu endelea kufanya. Ni bora uwe una haram zero, una mema 10, faradhi umezifanya, sunna kidogo, kuliko wewe una tungu nzima la sunna lakini haramu nao chungu nzima. Ikija siku ya kiyama umekuwa ni muflis. Haya yamekula haya, imekuwa -1 -1 -1, baki na 0 0. Ndio mtu akasambia atadruna man almuflis, mwajua nani muflis? Wakasema almuflis man laysa lahu dinar wala dirham. Muflis ni yule ambaye kwamba hana pen, hana dinar, hana pesa, hana shilingi wala hana peni. Mtume akamwambia almuflis ni yule ambaye kwamba ameishi duniani, ameswali, amefunga, amefanya umra, amefanya kadha, amefanya kadha, lakini amekuja akhira, waqad dhalama hadha, akala mala hadha, amekula mali ya huyu, akamdhulumu huyu, akamsengenya huyu. Siku ya kiyama ikaja yapunguzwa mema yake kupatiwa wale waliowadhulumu, umra zake yapatiwa wale waliowadhulumu, swala zake wale waliowadhulumu, mpaka mwisho ibada zake zikamalizika zote, akabaki bado kuna watu wamewadhulumu, kuna watu wamewasengenya.
Yakatukuliwa madhambi ya wale yakaongezewa yeye. Yeye duniani amejiona amefanya, ameswali, amefunga, lakini amekuwa ni muflis kwa sababu ameshindwa kuepuka mambo ya haramu. Kwa hivyo hakuna kitu kitukufu, kitu cha kukaribisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama ijtinabul muharramat. Mungu atuambia in tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum, mukiepuka yale makubwa tunawakataza, maovu tunawakataza, basi tutawasamehe yale madogo madogo. Tuambiwa Ramadhani mpaka Ramadhani hufuta madhambi yote, lakini kwa sharti kuepuka alkabair. Na Mungu atuambia in tajtanibu kabaira ma tunhauna, mukiepuka yale madhambi makubwa. Na katika madhambi makubwa shirku billah, madhambi makubwa kuwafanyia ubaya wazazi, madhambi makubwa kuacha swala baada ya Ramadhani. Wangapi ilikuwa katika Ramadhani wewe wafanya sunna, waswali baadia na kablia, waswali witri, waswali tarawih, wainuka tahajjud, lakini sasa Ramadhani malizika, hupati jamaa. Ramadhani malizika, faradhi waitoa nje ya wakati wake. Ramadhani malizika. Kwa hivyo kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahab, asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudsi kuwa hakuna kitu kikubwa utajikurubisha kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaradtuhu alayhi, hakuna kitu ambacho kwamba mwanadamu mja wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajikurubisha kwa Mola wake zaidi ya faradhi alizomwekea. Usione kuwa wewe ukihuisha usiku zote za Ramadhani kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ukahulali waswali qiyamul layl magharibi mpaka alfajiri, ukiwata rakaa 4 za dhuhuri ama 2 za asubuhi, 3 za magharibi, kwa Mola hizi 3 za magharibi ni bora kuliko qiyamul layl Ramadhani yote. Hakuna ibada bora kuliko faradhi. Kwanza ibada muhimu zaidi ni fardhi, alafu ndo sunna. Ukapata Lailatul Qadri haswa magharibi mpaka alfajiri, lakini ukakosa kuswali dhuhuri, kwa Mola umekosa zaidi kuliko kupata. Kwa hivyo kwanza tekeleza faradhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio nukta yangu ya pili. Baada ushawacha haramu, jaribu kufanya itqan katika faraidh, kutekeleza faradhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na itqan sisemi itqan maana yake kuzitekeleza kwa namna anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waswali vile anavyotaka Mungu uswali, wafunga sunna vile anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafunga Ramadhani faradhi anavyotaka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usifunge ulivyozoea kufunga, usiswali ulivyozoea kuswali. Watu wengi leo waswali, lakini swala yao haina mashiko, haina mbele, haina nyuma. Watu watawadhi, mtu atawadha anyosha mguu, kisigino hakipati maji, udhu wake hauko na swala itakuwa haiko. Mtume atuambia wailun lilaqabi minan nar. Mtume atutahadharisha kwa visigino vitakuwa vingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu katika kutawadha watu wengi wapuuza. Mtu afungua mfereji, aweka mguu, kisigino hakipati maji, ama aweka mkono, kisukusuku hakipati maji. Yote haya ni kuwa wewe waswali bila itqan, watawadha bila itqan, wafunga bila itqan, huna itqan katika amali yako. Na Mola asema, Mtume atuambia in ahabbul a'mali ila Allah, ama sema Mola Subhanahu wa Ta'ala apenda idha amila al-abdu amalan an yutqinahu. Mtume atuambia Mola apenda mja wake akifanya amal, akifanya ibada yoyote afanye kwa perfection, afanye kwa uhodari, afanye vile alivyomwamrisha yeye Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akatuambia inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mola apenda wenye kufanya kwa uzuri, wenye kufanya kwa kushukuru, wenye kufanya vile alivyoamrisha Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuepuke haramu, tutekeleze faradhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumesema katika hadithi al-Qudsi, ma taqarraba ilayya 'abdi bi shay'in ahabba ilayya min adai ma aftaradtuhu alayhi, mwanadamu hatojikurubisha kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala kwa amal ambao kwamba zaidi kuliko ile ambayo kwamba yamemfaradhishia. Usiwache faradhi ya Jumaa ukaswali sunna kablia na baadia za alasiri, ukaswali kablia alasiri. Faradhi ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni bora na yapendekeza zaidi kuliko Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hisi katika swala, katika mengine pia, katika kutoa, kuna watu walisha maskini lakini mtoto wake amweka na njaa, mke wake amweka bila nafaka. Ya mke wako ni wajib, ya mtoto wako ni wajib, wazee wako ikiwa hawajiwezi ni wajib. Kwa hivyo hakuna amali zaidi ya faradhi. Kwanza faradhi, kisha sunna. Ndio hadithi ya kwambia ahabba ilayya mimma aftaradtu alayhi, kisha akasema wala yazalu yataqarrabu ilayya abdi bin nawafil hatta uhibba. Baada ushafanya faradhi ndio utekeleze sunna za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa wewe faradhi wapuza, wafanya sunna nyingi, ujue bado hujafanya, bado hujatekeleza. Tekeleza faradhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kutunga Ramadhani ni uwache haramu, Utekeleze faradhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala bianwaiha, swala, saumu, kufanya wema wazazi, zaka na yote ambayo kwamba ni katika jumla ya faraidh, kusema ukweli, kuwa msafi katika biashara yako, kuwa ni mtu nazihi. Haya yote ni katika faradhi. Usione wewe faradhi ni swala na kufunga peke yake. Katika muamala kuna faradhi, katika wewe kusalimiana na wenzako, vipi utaamiliana na wenzako, yote haya kuna mambo ya faradhi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Kwa hivyo amiliana na watu, amiliana na Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutanguliza faradhi zake. Kisha akasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la tatu ni kutekeleza sunna kadri ya uwezo wako. Wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah. Asema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mja wangu atakuwa akijikurubisha kwangu kwa mambo ya sunna mpaka nitakapompenda, mpaka nimpende. Na wewe ukipendwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tandika ulale. Watu wengi wampenda Mungu, lakini swali ni je, Mungu akupenda wewe? Sote tumpenda Mungu sababu ametuumba, atupa riziki, atupa afya, lakini je, Mungu akupenda wewe? Ukitaka Mungu akupende, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Bin nawafil katika swala, kama ilikuwa waswali kabla na baadia, usiwache sasa baada ya Ramadhani. Imekuwa ni mazoezi ya kuswali, usiwache. Kama ulikuwa waswali qiyamul layl, usiwache. Hatusemi ufanye vile vile kama Ramadhani, muhimu wewe usiwache. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, wamekaa katika njia ya istiqama, hawakuacha yote. Kama ni kulisha, wamelisha Ramadhani na baada ya Ramadhani walisha, si kama Ramadhani, lakini bado endelea kulisha. Ni swala, waliswali Ramadhani na sasa waendelea kuswali. Kufunga hayakumalizika. Sasa watu katika 6 Shawwal, ikiwa hukuanza bado mwezi uko, leo tarehe 5, bado kuna siku 25 na 24 zilizobaki, waweza kufunga. Huwezi kufunga kufuatanisha, funga Jumatatu na Hamisi, thawabu mara mbili, nia kuwa ni Jumatatu, nia kuwa ni 6 Shawwal, utapata kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Innamal a'malu binniyat. Ukiweza kufuatanisha ni bora zaidi. Tumesema atakayefunga Ramadhani akafuatanisha na 6 Shawwal ni kama kwamba amefunga mwaka mzima. Fadhila hizi Mola ametuwekea, fadlullahi yutihi man yasha, tusionyeshe kuwa hatuna haja nazo. Nataka na Muislamu, fa idha faraghta fansab, umaliza ibada, ingia katika ibada. Funga 6 Shawwal, funga Jumatatu na Hamisi, funga ayyamul bid, funga siku ya Ashura, funga siku Tasua, funga Arafa, wa hakadha, miezi minne mitukufu. Uonekane wewe ulikuwa na alaka ya mahaba na saumu. Usionekane kuwa saumu ilikuwa ni kifungo kwako wewe. Saumu ilikuwa ni mateso, hutamani tena saumu. Wasema mpaka Ramadhani nimeshamalizana na saumu. Ma hakadha halul mu'min wa ma hakadha halul muhib. Wale wanaompenda Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaompenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wako na Mungu ni Ramadhani si Ramadhani, wako na Mungu Lailatul Qadri si Lailatul Qadri. Wao siku zao zote Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko hadhir na wao. Wanadamu watofautiana. Kuna watu hawamwelekei Mungu kwa umri mara moja peke yake, atafanya machafu yake yote asubiri kwenda haji. Akienda haji, basi niko haji hapa, yale nilofanya shafanya, hapa niwache mimi na Mungu wangu. Yani hapa ndo amemuona Mungu wake. Akimaliza tuonane baada ya haji. Huyu kwa umri wake amwelekea Mungu mara moja peke yake. Wengine, na ndio wengi, Ramadhani mpaka Ramadhani. Wengine si la basi Juma mpaka Juma. Utaona siku ya Ijumaa hata kusema urongo, akwambia siku tukufu hii, avaa nguo nyeupe, avaa vizuri, asoma Al-Kahfi, aswali kwa jamaa, siku ya Ijumaa, siku na Mungu wake Subhanahu wa Ta'ala. Wengine kwa siku mara tano, kila swala yeye akumbuka niko na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wengine wakiongozwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wao kila lahza, kila lahza, kila tarfa, wao wako na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakadha Muislamu atakaniwa awe yeye kila saa ajue wa huwa ma'akum, Mungu yuko na wewe. Inna Allaha ma'aka, Mungu yuko na wewe wakati wote. Na haya ndo katika maneno ya salafu na salih akisema Abul Hasan ash-Shadhili asema, law ghaba anni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lahdha, leo Mtume sallam ataghibu mbele yangu mimi sekunde moja tu, ma adatu nafsi min almuslimina, sitojihesabu katika Uislamu. Sio kwa maana mtume yuko mbele yake physical, lakini yeye anachokifanya ampicture mtume mbele yake. Akiswali aona swala yangu na swali mbele ya mtume, akitoa anatoa mbele ya mtume, akisoma Qur'an anasoma Qur'an mbele ya mtume, nikizungumza na mwenzangu nazungumza huku nikifikiria kwa mtume yuaniona mazungumzo yangu yaridhia ama hayaridhii. Wa hakadha, mpaka ikawa hali yake yote maa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa idha kunta maa Rasulullah kunta maa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ukiwa uko na mtume uko na Mungu, na ukiwa uko na Mungu uko na mtume. Nataka na muumini awe hivi, si wewe kumwangalia Mungu ni Ramadhani mpaka Ramadhani ama Lailatul Qadri mpaka Lailatul Qadri. Wewe uwe wewe na mpenzi wako Mola Subhanahu wa Ta'ala, huna Ramadhani huna si Ramadhani, wakati wote. Lam azal bilbabi waqif farhaman rabbi wuqufi wa biwadi alfadli akif fa'adim rabbi uqufi. Wakati wote katika kubisha, katika kusubiri kufunguliwa na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu ndio ambaye kwamba ajikurubisha na sunna. Akasema Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatta akuna sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha. Asema Mungu atajikurubisha kwa sunna, kwa kufunga, kwa kuswali sunna, kwa kutoa sadaka ya sunna, mpaka mimi nitakuwa masikizi yake anayosikia nayo, macho yake anaona nayo. Na haya yametokea. Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu wakati wa khilafa yake aliingia mmoja katika maswahaba katika hadhara yake. Sayyidina Uthman akamwambia, ayadkhulu ilayya ahadukum wa fi atharihi wa fi ainihi atharu zina, aingia mmoja wenu katika majlisi yangu na katika macho yake kuna athari ya zina. Yule sahaba akamwambia, ya amira almu'minin, awahyun ba'da rasulillah, kuna wahi wateremka baada ya mtume kuwa shakufa? Akamwambia, la, hakuna wahi, lakini firasatul mu'min, almu'min yara binurillah, mu'min aona kwa nuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala, wa yasma'u bi amri llah wa yatakallamu bi idhnillah wa haluhu kulluhu ma'a Allah subhanahu wa ta'ala. Mu'min akiona aona kwa nuru ya Mungu subhanahu wa ta'ala, asikia kwa amri ya Mungu subhanahu wa ta'ala, hazungumzi isipokuwa kwa idhni ya Mungu subhanahu wa ta'ala. Hii ndio hali ya mu'min ndani ya Ramadhani, baada ya Ramadhani, ikawa yeye kujikurubisha na Mola kwa sunna mpaka akawa akisikia asikia kwa nguvu za Mungu subhanahu wa ta'ala, aona kwa uwezo wa Mungu subhanahu wa ta'ala, wa yadahu allati yabtashu biha, na akitumia mkono wake kama ni katika biashara, kama ni katika kujisaidia katika vita, chochote anachokifanya afanya kwa uwezo wa Mungu subhanahu wa ta'ala, mpaka Mola akisema wala in sa'alani la u'tiyanna, na akiniomba mja huyu anashampenda, hatta uhibba, na ukipendwa is'al tu'ta, ishfa tushaffa, ukipendwa na Mungu subhanahu wa ta'ala sema unachotaka utapawa. Akasema Mungu wala in sa'alani la u'tiyanna, na akiniomba nitampatia. Wala in ista'adhani la u'idhanna, na akijikinga na mimi, akiwa na kitu akiogopa. Siku hizi hakuna amani, akitoka nje watu ni vipanga, watu ni kadha. Yeye akitoka nyumbani asema Allahumma bismillahi amantu billahi tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ajikinga na Mungu subhanahu wa ta'ala, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Hao wote ni katika sharri ma khalaq. Akitoka nyumbani, akitoka msikitini, ndio Mungu asema wala in ista'adhani la u'idhanna. Ukijikinga na Mungu subhanahu wa ta'ala, na Mungu atakulinda. Watu leo amani hakuna. Kitu cha kuhifadhi wewe ni kuangalia watoka nyumbani na dua, watoka nyumbani na adhkari, asubuhi wasoma adhkari, waswali alfajiri kwa jamaa, waswali ishai kwa jamaa. Haya ndio asbabu za kupatia amani. Ukiswali alfajiri kwa jamaa, waketi katika dhima ya Mungu subhanahu wa ta'ala mchana wako wote. Ukijiona umekupata balaa, jiulize, umewacha adhkari gani? Umewacha swala gani? Umepuza sunna gani katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ndio balaa itakupata. Wama asabakum min musibatin illa bima kasabat aydikum au min anfusikum. Kwa maana ya aya kuwa kinachokupata katika kitu kibaya ni katika ulichokituma kwa makosa yako mwenyewe, kuacha adhkari, kuacha swala, kuacha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo himaya yetu kubwa, hirzi yetu kubwa, hisni yetu kubwa ni i'tasimu bihablillah, kushikamana na Mungu subhanahu wa ta'ala, kushikamana na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na adabu zake na sunna zake. Baada hayo yote ushafanya, ushaepuka haramu, ushafanya faradhi, umejaribu sunna unazoweza wewe, iliyobaki ni kuhifadhi majlis ya ilmu katika wiki hata mara moja. Ramadhani ilikuwa hudhuria darasa nyingi, umesikia tafsir, umesikiza darasa nyingine, umesikiza kadha. Baada ya Ramadhani jaribu uwe na kuhudhuria kwa wiki angalau darasa mara moja, angalau itakukumbusha wewe umeumbwa mtu wa kusahau. Ukihudhuria darasani utakuwa kuna kitu umesahau, utakumbushwa, itakuwa himma impungua, utaongezwa chaji, utasaidiwa na yule anayekupatia darasa. Mara nyingine yule anayetoa darasa atasaidika na wewe kwa himma yako ya kuhudhuria, kwa nadhara yako ya mahaba. Yote haya ni watu nawaitu al-imdada wal-istimdad wal-ifada wal-istifada, hakadha kuwa sisi tusaidiana. Nikizungumza hapa kuna pengine mazungumzo nazungumza kwa baraka anayesikiza hapa.
Kwa hivyo hakuna mtu kujiona mimi ni bora kuliko fulani ama fulani ni bora kuliko fulani. Sote mbele ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inna akramakum indallahi atqakum. Aliye bora zaidi si anayeswalisha, si anayefunga sana, si aliye bora zaidi ni yule ambaye kwamba amestafidi takwa ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba tumeambiwa la'allakum tattaqun. Umefunga Ramadhani, jipime wewe na takwa mko wapi na wapi. Na ukipata takwa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Ukipata takwa yaj'aluhu min kulli dhiqin makhraja. Hutokuwa na dhiki, hutokuwa na hamu, hutokuwa na shida yoyote katika maisha yako kushikamana na takwa. Umemaliza Ramadhani, shikamana na mambo haya manne. Epuka haramu, tekeleza faradhi za Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jaribu sunna unazoweza wewe, na hifadhi kuhudhuria majlis ya ilmu hata kama ni wiki mara moja. Utajua utaswali vipi, utajua utafunga vipi, utajua vipi utaepuka haramu kuhudhuria katika ilmu. Kuna kitu pengine wakiacha ukidhani ni haramu, kumbe si haramu kamwe, lakini ukihudhuria darasani utajua kumbe si haramu, nafaa kufanya. Kuna kitu wakifanya hujui kama ni haramu, lakini ukihudhuria darasani utajua hii ni haramu, utaepuka kufanya. Kwa hivyo kitu muhimu zaidi katika maisha yetu sisi ni kuhudhuria katika majalisi ya ilmu. Tunatuambia katika hadithi yake, ad-dunya mal'una, dunia hii imelaaniwa na kilio ndani yake kimelaaniwa, isipokuwa dhikrullahi wa ma walah au alim wa mutaallim, isipokuwa utaji wa Mungu Subhanahu wa Ta'ala ama anayesomesha na anayesoma. Hawa watu wawili wametoka katika kupatikana na laana ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo jihifadhi always katika siku, jiulize, mimi leo nimestafidi nini katika elimu, nimezidi nini katika kukurubia kwa Mungu wangu Subhanahu wa Ta'ala. Hakadha utakuwa umestafidi na Ramadhani, umetoka na Ramadhani na nuru yaonekana katika uso wako, yaonekana katika muamala wako, yaonekana katika athari wako. Utakuwa wewe utanali saada dunia na akhira. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuyatunga tuliopata Ramadhani, tusiwe tukapata hasara baada yake. Yale mema yote tuliofanya Mungu atakabal, na Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kuyahifadhi. Kazi kubwa si kujenga, kazi kubwa ni kuhifadhi mjengo. Waweza kujenga jengo kubwa lakini kaja ukaibomoa mwenyewe. Baada ushajenga, vipi utaangalia hapa kumpungua dirisha, kumpungua rangi, vipi utakuwa every day every time uangalia kasoro imeingia wapi, nizibe ile kasoro, nizibe ile pengo, ili usihasarike investment yako. Umeinvest mengi katika Ramadhani, time yako, bidii yako, usiyapoteze kwa kusengenya sasa, usiyapoteze kwa kupuza swala sasa, usiyapoteze bidii yako na wakati wako kwa kufanya mambo ya haramu na kushikamana na watu waovu. Na kitu kikubwa chenye kukusaidia kubaki katika istiqama ni wewe kukaa na watu ambao kwamba ni watu wa istiqama. Wasema ulama, mmoja katika ulama salaf na salih asema walikuwa wakipatikana na hali ya maasi na kufikiria madhambi, wakienda wakiangalia watu wema. Akisema akienda ila Muhammad bin Wasi' fa anzur ila wajhi, akienda akimwangalia uso wake, khalas, akienda kumuona tu uso wake, ile fikra ya maasi ishapotea. Kwa sababu gani? Watu idha ru'u dhikra Allah, wakionekaniwa wamkumbuka Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yarawna binuri llahi wa yasma'una biidhnillah. Mola Subhanahu wa Ta'ala tutakabalie somo zetu, ajalie min almaqbulin, min almamnuhin, almuflihin, alfaizin, na asijalie min alladhina ambao kwamba katika watu wa motoni waliohasarika. Mungu ajalie tulofuzu na saada dunia na akhira. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahi rabbil alamin.